With our yield for this year.
Nataka tuangazie taarifa ya kipekee. Sherehe ya harusi kati ya Bi Beatrice na marehemu Martin Gitare imewashangaza wengi kaunti ya Kirinyaga. Mpango wa harusi hiyo ilikuwa imekamilika, lakini bwana harusi akaaga dunia ghafla wiki moja kabla ya harusi kufanyika. Hata hivyo, kifo chake Martin hakikusitisha mipango hiyo, kwani harusi iliendelea namna ilivyopangwa na baadaye mazishi yakaendelea. Mwanahabari wetu Catherine Imuraget na taarifa hii.
Maisha mshumaa, lakini kwa Bi Beatrice Gitare, mshumaa wa mumewe Martin Gitare haujazimwa, maana ametimiza ahadi yake ya kufunga ndoa na mmewe licha ya kifo chake cha ghafla wiki moja kabla ya harusi. Ibada ya kanisa inaendelea, waliohudhuria wakiwa wamevalia nguo za kuvutia, Bi harusi akiwa mwenye tabasamu tayari kufunga pingu za maisha na marehemu mumewe. Wanakwaya nao wakitumbuiza kwa nyimbo za kumsifu Mwenyezi Mungu. Sherehe ilinoga, keki ikakatwa. Bi Beatrice Gitare, mkewe marehemu Martin Gitare, akatimiza ahadi aliyompa mmewe kabla ya kifo chake.
Lakini Mungu akamchukua mbele. Sasa leo kulikuwa siku ya mazishi na harusi yake, kamweka pete huko pamoja na mimi nikaweka yangu.
Kulingana na mchungaji Sami Njoroge, wamefuata maagizo kutoka kwa familia, hivyo mazishi yataendelea baada ya harusi kanisani.
Hapo mwanzo wa mwaka huu tulipanga ya kwamba siku ya leo tutakuwa na sherehe ya harusi kati ya hao wawili, lakini kwa sababu ya mpango wake Mwenyezi Mungu, mmoja wao aliweza kuchukuliwa na Mwenyezi Mungu kupitia kifo, na ndiposa tukapanga pamoja na familia siku ya leo ambayo tulikuwa tumenuia kufanya harusi, tufanye harusi kwanza hapa kanisani, alafu baadaye tuende tufanye sherehe ya mazishi.
Elijah Muriuki ni ndugu ya marehemu.
Harusi yenyewe, pete ya Martin Gitare imewekwa katika kamjukuu yake, mjukuu wake yule mkubwa, yeye ndiye amefanywa jina ya yeye.
Kulingana na familia, marehemu hakuwa mgonjwa, lakini wakati wa chajio alianza kulalamikia maumivu ya kifua na ghafla akaaga dunia.
Alianza kusema eti kifua chake kinamuuma na kinamuumia pande ya nyuma, akitoa hewa ama akipumua, anasikia maumivu pande ya nyuma na kifua, lakini kwa dakika chache tu akaaga. Kupelekwa hospitali, daktari walijaribu kutafuta ni nini ilimuua, lakini wakakuta ni ile ganda ya mahindi ambayo ilikuwa amekula ikaingia kwa hii channel ya kupumua ikafunga, na hapo hapo akaaga.
Catherine Imuraget, KTN News.
Kwa kweli harusi na mazishi ya kipekee.